Wakazi wa mtaa wa Kosovo, Kayole, kaunti ya Nairobi, waliamkia milio ya risasi, polisi wakikabiliana na washukiwa wa wizi waliofiatulia na risasi nao kabla ya wawili wao kupigwa risasi hadi kufa, huku wenzao wakitoweka.
Around 5 in the morning, our officers who are patrolling within this area of Sector 1 along the riverine, they were able to be caught by a caller who was in distress, who had been attacked.
Paul Wambugu, naibu kamishna wa polisi kaunti ya Nairobi, alithibitisha kisa hicho akisema maafisa walipokea taarifa kutoka kwa jamaa aliyekuwa ameshambuliwa na kupokonywa simu yake ya rununu akielekea kazini.
Already recovered two pistols. One is a homemade, the other one is a real, which is going to be processed by our ballistic experts. Equally, we have also recovered four stolen mobile phones, one belonging to the victim. The rest who have already disappeared, we are on hot pursuit and we are going to take the necessary action.
Aidha, bunduki mbili na silaha butu zilinaswa katika operesheni hiyo ya macheo.
Kitu iko kila mahali hapa Kayole. Kayole tuko na hiyo shida sana, lakini tutaisha. Lakini vile tumeona serikali imetushikilia sasa. Sasa tuko na amani, tuko na imani ati serikali yetu vile tumeona leo watatushikilia na hatutapigwa tena na hao wakora. Kwa vijana mimi nawaambia waache crime. Waache crime. Wafanye kazi, wajifanyie kazi juu wako na nguvu.
Wakazi walisifia hatua za polisi wakionyesha imani ya usalama kutokana na hatua za maafisa hao.
Wakola na muomba kama lazima muombwe, muachane na ukora. Msipoachana na ukora, mtaelekezwa pahali mmeona wale wengine wanaelekezwa.
Nimepigwa marisasi 5 nimezisikia kwanza. Kijana watu nakufa 5. Sisi wenye tunafanya mazuri tumelala. Tunaamka saa hii. Saa 4. Ukiamka saa 4 hakuna mtu muulizana naye. Mimi karao namuonanga kwa jam nikienda tao.
Ama kwa TV.
Sasa ama kwa TV akiwa amekuja.
Naibu kamishna alitoa ombi kwa wahalifu kujiondoa katika taalima hiyo ya mauti na kujihusisha na shughuli tofauti na uhalifu.
Hii vita tunapigana ya wakola ni yetu wote. Sisi polisi tunafanya kiwango kidogo tu, ile ambayo mwananchi hawezi. Yake mwananchi ni kujitoa muhanga aweze kutekeleza wajibu wake.
Security huku saa hii tunaona imepungua, si kama mbeleni. Sasa unajua raia sasa ndio security sana. Juu sasa saa zile amepiga nduru na huko na yeye mwingine anapiga na huku, saa unapata vijana wako katikati, sasa wao hawawezi potea.
Hawa watoto wanatakiwa watuzike. Sisi si watoto tuwazike. Kwa hivyo wazazi, chukueni njia ya kufundisha watoto wakiwa wadogo.
Aidha, wakazi walisimulia hisia mseto, huku mjadala ukiibuka kuhusu ukosefu wa ajira kuwa mkondo unaowakunjua kujihusisha na uhalifu, huku wengine wakitofautiana na wazo hilo.
Lakini saa zile ya kawaida anakaa hivi, best yake mwingine akuje akae idle, mwingine akuje akae idle. Sasa unaona hiyo mafikirio yao watu watano wataanza kusema street fulani kuna kuanga watu wanatokeanga masaa fulani masaa fulani. Sasa wataanza kukua, sasa wanaibia watu. Vijana wapewe wera.
Heri uchoke mgongo jo mkoko. Lakini hii simu ya msee imekuweka kwa shimo.
Simu ya dhao mbili.
Rahisi. Shida si kazi mtaani. Kuna job mingi.
Mwaka huu umeanza kwa ahadi ya serikali kuimarisha usalama kote nchini, vikosi vya usalama vikiimarishwa na kufuzu kwa makurutu katika vitengo tofauti vya usalama kutimiza lengo hilo. Emmanuel Kutosi, Runinga Ebru.